J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, niko na Godlisten Muro, tunazungumzia soka. Sisi tuko wawili, ni watatu ambaye pia unaweza kuachia comment yako hapo, lakini kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Godlisten Muro, habari bwana?
Bwana, niko vizuri sana Babu Ali. Kitambo sana, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Striker la soka bwana, kumbuka washaye kuniambia ulikuwa mtu hatari sana ukiwa namba 9.
Ndondo tumepiga sana. Ukitaka kupata taarifa zangu waulize kina Idi Nado, kina Abdalla Mfuko. Alafu sio mbali, uwanja wa chuo cha utalii Bandari pale. Tufanya shughuli zetu sana. Na wanetu kina Temeke Market, Faru Jeuri ilikuwa wakina Kauzu FC, kitambo sana mzee wangu.
Sawa sawa. Bwana Godlisten Muro, nimekutafuta bwana. Simba hivi sasa tunajua amekaimu kocha Hemed Morocco, lakini wapo katika mchakato wa kutafuta kocha mwingine ambaye baada ya kuondoka Fadlu Davids. Labda hii inaweza ikaathiri Simba Sports Club kimalengo CAF Champions League kule ambapo wanashiriki hivi sasa.
Athari zinazokusudiwa hapo ziwe athari chanya, kwa sababu athari hasi inawezekana ndio mbaya zaidi, kwa sababu athari hasi ni timu isipofanya vizuri, isipocheza hatua ya makundi. Kitu ambacho kitakuwa ni mtihani kwao ni kwamba utakumbuka ni timu ambayo ilicheza hatua ya nini? Ya fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita. Walifika kwenye summit. Yaani kama unapanda mlima Kilimanjaro ndio uko kwenye ile Uhuru Peak mita 5895 kutoka usawa wa bahari, sio? Sasa lakini ilikuwa ni mchuano wa shirikisho. Leo wako kwenye Champions League ambapo kila timu ni dume huku, au sio? Kwa hiyo bado kesi kubwa itakuwa step ya kwanza iwe makundi. Sasa badiliko la benchi la ufundi inawezekana lisiwe na athari kubwa, kwa sababu wakati Fadlu anaondoka hakuna mchezaji hata mmoja aliyeondoka naye. Ameondoka na benchi lake la ufundi, hajaondoka na kundi la wachezaji. Kwa hiyo yeyote anayekuja pale anaangalia best way, njia iliyokuwa bora ya kuwatumia hawa players ambao walishasajiliwa na mwalimu Fadlu. That's number one. Nje ya hapo hakuna kesi nyingine ambayo unaweza ukaizungumza zaidi ya namna gani atakuja kutumia hawa wachezaji waliopo. Lakini Morocco anaweza kawa amesha prove kwenye baadhi ya maeneo, kwa maana ya ule uwezo wa kimbinu na namna ambavyo anaweza kuicheza michezo kimbinu. Ni huyu aliyepeleka Stars kwenye michuano ya AFCON nchini Morocco, ambaye amefuzu juzi dhidi ya Guinea bora ya kina Serhou Guirassy, ya kina Mohamed Kamara, ya kina huyu goalkeeper Musa Kamara, si ndio? Kundi hilo la kina Mola Isila wale, si ndio? Sasa ni huyu huyu ambaye michuano ya CHAN Stars ilikuwa haijawahi hata kuvuka hatua ya makundi kwenye michuano ya CHAN. Amekwenda nao mpaka robo finali kama timu mwenyeji. Kwa hiyo kimtazamo, kama kocha mzuri wa kimbinu kwenye mechi za ushindani, sina shaka kuhusu Hemed Morocco. Ni kwa sababu wakati mwingine, kwa sababu ni mzawa, inakuwa ngumu sana kuona kwamba hao makocha wana impact. Mpaka tuone kidogo amekuja kwa passport nini, visa zimegongwa, ndio kuna wakati unasema okay, huyu bwana ndo kocha. Lakini issue itakuwa ni namna Morocco atakavyoweza kuwa beta kwenye machaguzi ya wachezaji tu ndani ya kikosi. Ni namna atakavyokuwa beta kwenye kujenga tu saikolojia ya players kwamba wanangu, ameondoka Fadlu ndio, lakini mnahisi yeye ni sababu ya sisi kuishia hapa na sio kucheza hatua ya makundi. Kama yeye sio sababu, profile unaitengeneza mchezaji mwenyewe, hebu ipiganie bas. That's number one. Lakini namba mbili ni kuhakikisha anachokifanya ndani ya uwanja kina impact moja kwa moja kwenye ushindi wa timu. Kwa hiyo anachopaswa tu ni kusimenti mechi yake ya kwanza, kuhakikisha timu inatengeneza imani naye. That's number one. Na mimi ningependa Babu Ali kuona kama ni Morocco unampa nafasi ya kuisimamia mechi dhidi ya hawa Gaborone, ikatokea anafanya vyema, binafsi naonelea ni bora angemaliza kabisa hizo raundi za awali, sababu ziko mbili tu za preliminary. First round ndio hii na Gaborone, ukivuka ni either Nsingizini ya Eswatini ama Simba Bora ya Zimbabwe. Ikipendeza ni mtu ambaye mpe project kabisa ya kuhakikisha timu inacheza makundi. Walau ikifika pale kama project yenu ya kutafuta kocha mzuri wa muda mrefu imetimia, ili yeye awe bora kuiandaa timu ya taifa. Kumbuka mwezi Disemba kuna AFCON na timu ya taifa itakwenda, yeye ndo kocha msaidizi, yeye ndo kocha mkuu. Kwa ili umpe muda wa kwenda kuendelea na majukumu yake ya national team, hakikisha basi at least kasogea kwenye eneo la hatua ya makundi. Na ukumbuke hapo hapo katikati kuna kuiandaa timu kwenye michuano ya kufuzu kombe la dunia mwezi Oktoba. Kwa atakuwa anajigawa, lakini taski ya kwanza si taski ya kwenda kusema utasema unapima ubora wa Morocco. Ni kwenda tu kupima ubora wa wachezaji chini ya Morocco. Sababu players ni hawa hawa Babu Ali. Yes.
Na tukiangalia katika hiyo sehemu ya mabadiliko, wanaenda kuchukua, wanatafuta kocha mpya, labda pengine kuelekea kwenye ile hatua ya makundi wanaweza akatetereshwa na hii hali kwa mabadiliko ya makocha.
Inategemea kocha anakuja na anabadilisha nini. Kama kocha anakuja anatengeneza utulivu tu wa kisaikolojia wa wachezaji kuamini wako kwenye timu kubwa na timu inayostahili kufika hatua za juu, bado athari huzioni za moja kwa moja. Lakini kama atakuja kocha ambaye anaingia tu, baadhi ya plani zake zinavuruga uwezo wa kiakili wa baadhi ya wachezaji, utakuwa tayari umeingia kwenye mtego mbaya sana. Lakini naamini wao wanafanya research, wanafanya utafiti, wanaangalia nani ambaye anaweza akafiti kulingana na aina ya wachezaji waliokuwa nao na falsafa ya kitimu na malengo ya kitimu. Kwa hiyo athari huwa wakati mwingine inakuja kwenye baadhi ya wachezaji na wakati mwingine ni chanya na hasi. Kuna players ambao inawezekana wasingekuwa wanapata nafasi ya kucheza kwa makocha walianza na timu kina Fadu mpaka ameondoka, labda Morocco, Matola. Lakini akaja kocha ambaye players wale muhimu ambao wanaamini wangetoa 100% wakapata nafasi ya kucheza. Kwa mfano leo Mzamiru amecheza jana dhidi ya wale Fountain Gate. Nani aliamini mtu ambaye msimu uliopita hakupata kabisa nafasi ya kucheza kutokana na majeraha, lakini alipata nafasi ya kuonyesha timu bado ina kikosi kizuri na kinachoweza kukompiti ikiwa na kundi kubwa la wachezaji ambao wanaweza kupishana kwenye kikosi. Naam.
Tukiangalia pia kwa upande wa kocha ambaye anahitajika Simba kwa CV, tumeona timu zetu hivi sasa zikiwa wanakuja makocha wanafanya vizuri, wanaenda ukanda wa UNAF. Labda kwa sasa kama anashuka kocha Simba Sports Club, labda awe ni kocha wa aina gani kwa ukubwa wa Simba watu wanavyotafsiri?
Asilimia kubwa awe amejenga kwanza profile yake kubwa. Namba moja ni kiwango cha elimu, kwa sababu kocha kwa sasa anatafsiriwa kuweza kusimama kwenye benchi la ufundi akiwa na elimu kuanzia CAF Diploma A. Ukishakuwa na CAF Diploma A kwenye level ya coaching, ndio kocha anayeruhusiwa kukaa kwenye benchi la ufundi kama head coach, either CAF Pro License ama Diploma A. Chini ya hapo Diploma B na kadhalika, unaingia kwenye kundi la makocha wasaidizi ama makocha wa ligi za chini kidogo. Kwa namba moja ni kigezo cha elimu. Namba mbili ni kigezo cha uzoefu wako kwenye soka barani Afrika. Sababu hauji kuifundisha Simba inayoshiriki ligi za Amerika ya Kusini, haishiriki ligi za Ulaya. Simba haichezi Asia. Kwa lazima wewe ni kocha ambaye anafahamu falsafa ya bara la Afrika. Lakini huyu haji kuifundisha Simba inayocheza ligi ya Angola. Simba haichezi ligi ya Afrika Kusini. Afahamu basi ABC kuhusiana na soka la Tanzania. Lakini awe pia ni kocha ambaye anakuja akiwa na profile nzuri. Azam akimtazama Ibenge wanasema huyu ni mshindi wa kombe la shirikisho na Berkane. Ni mshindi wa kombe la Chani akiwa na Kongo 2016. Wale Singida ukimtazama Gamondi wao, au huyu alishachukua ubingwa ndani bwana, akacheza si robo finali. Yanga Falls ndo anaonekana ndo kwanza anaanza kutengeneza profile. Wao wanajua namna gani wanaishi naye, lakini wana wachezaji bora. Kwa hiyo kwa Simba atatakiwa hizo kesi ambazo nimetoka kuzizungumza.
Kuna baadhi ya makocha tukimalizia hapo, Godlisten MURO alikuwa akitajwa, Benni McCarthy alikuwa akitajwa, kuna kocha yule wa timu ya taifa ya kitu ilikuwa ni Madagascar. Kwa unavyoona ni yes, ni moja kati ya makocha ambao wana deserve kabisa kuifundisha Simba Sports Club.
Inategemea na wao wameleta proposal ipi. Kwa sababu kocha ukisham consult tunataka 1 2 3, yeye ndio atakaye kukupa demand zake, mahitaji yake. Bahati mbaya ni kwamba kocha yetu mpya anayekuja kwa sasa hana room tena ya kusajili, kwa sababu usajili unaelekea mwisho, sio? Atakuwa labda na room ya ile dirisha dogo la CAF, si ndio? Au dirisha dogo la Januari. Kwa hiyo ni kocha ambaye atatakiwa kuja kutumia rasilimali zilizopo. Kwa namba moja, hata kuja kudemand player, sababu anajua tayari timu imefunga kwenye eneo la usajili. Lakini kikubwa anapaswa kuwa hawa katika hawa makocha unaowatazama lazima uangalie yeye anaitazamaje timu. Je, ni kocha wa kupenda matokeo yapatikane kwa haraka, kwa maana nione progress ya timu haraka, au ni kocha ambaye atakuwa mzuri kuijenga timu taratibu taratibu? Lakini atapaswa kuwa kujua hii ni timu ambazo wakati unaijenga timu watu wanataka matokeo. Kwa hiyo awe na objective, awe na malengo ambayo yanaendana na ukubwa wa timu na malengo yale binafsi ambayo tunazungumzaga Ni yale malengo ya msimu mzima, timu inataka ifike wapi, timu inataka itumie players wapi na iweze kufanikiwa katika engo ipi. Hapo tu mzee.
Lolote la mwisho kwa mashabiki wa Simba, MURO?
Nafikiri timu zote zinazoshiriki mashindano ya Afrika pamoja na ligi tofauti tofauti ya Afrika watambue kwanza ndo mwanzo wa msimu, sio nyakati za kutoa pressure kubwa sana kwa wachezaji, makocha, viongozi, kwa sababu ndo timu zinaanza msimu. Lakini the issue is tuangalie namna gani ya kusupport hizi timu ili kuona zinaendelea kukusanya pointi nyingi kwenye mashindano ya Afrika, ili tuendelee kupata ile room ya timu 4-4 kila msimu barani Afrika, 2 shirikisho, 2 Champions League, kitu ambacho kimetutengenezea heshima kubwa kama taifa tunapozungumza soka barani Afrika. Ukipiga mahesabu, msimu uliopita tu tumetoa timu ambayo imecheza fainali ya kombe la shirikisho, Simba Sports. Misimu mitatu nyuma tulitoa timu ambayo imecheza kombe la shirikisho fainali, Young Africans. Naam.
Sawa, mimi nikushukuru sana Godlisten MURO.
Asante sana Babu Ali, ilikuwa ni faraja na wakati mzuri sana kuwa nanyi. Naam.
J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.